Hello guys, karibuni tena kwenye video yangu nyingine. Leo tutafanya top down analysis kwenye pair ya Euro NZ time frame 4 hours. Tutafanya analysis simple and clean, jinsi ninavyofanya analysis, ninavyoangalia market, ninavyoingia na ninapoweka stop loss yangu. Basi kama unavyoangalia hapa, hii ni time frame ya 4 hours. Hapa market ilikopo up trends hadi hapo, then nafikiri ime break hii hapo trend, then ime retest imeshuka. Namaanisha kwamba unavyoangalia hii market hapa imemake series za high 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 low high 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 low, namaanisha kwamba high low high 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 low high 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 low high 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 low low high, manake tumeshindwa kubeat au kupita hii high high huko market trend line kuendelea ku break hii level. Kwa basi tutakuwa na hizi swing point zetu yapo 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 yapo, sorry, then kuna hii hapa tena. Okay, that's nilivyoambia kwamba trend ime break. Kwa hiyo kama hata hapa ukichora trend line, I think unaona ime break trend line hapa na market imeshuka. Okay, na hii hapa zone. Kwa basi hapo mimi napenda kuangalia sana fresh zone. Kwa hiyo sitadili na hizi zone hizi za huku nyuma previous, nitadili na hizi zone hizi hapa za mbele. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna hii zone hapa imevunjwa, kuna nyingine hii hapa imevunjwa, na kuna nyingine hii hapa iko rejected, na kuna nyingine hii hapa. Okay, ambayo ndo ya mwisho. Kwa hiyo basi mimi sitadili kwa sababu mimi si trade breakouts. Kwa hiyo sitadili na hii zone, sitadili na hii zone hapa. Kwa hiyo basi na zone hii hapa, then nyingine hii hapa. Okay, yes. Basi kwa hiyo hapa ni simple, yaani maana yake hapo mimi nishamaliza. Kwa hiyo ninachofanya kwamba nishaona hapa price na reject, ninachofanya una switch kwenye time frame ndogo ambayo wewe unahitaji kuingia trade au kufanya entry au kuangalia signal. Signal nitakayoangalia hapa ni ya buying kwa sababu price ime reject kwenye support. Kwa nitaangalia signal ya buying. Kuna watu wananiuliza unawezaje kupata zile entry za sniper, sijui mnaita ya sniper entry. Ni simple, just weka zone zako, price ikiwa ina approach ile zone, still una switch kwenye time frame ndogo, unaangalia confirmation. Kwa hiyo kama hapa hii price kipindi ingekuwa na approach hii zone, na switch kwenye time frame ndogo 30 minutes, naangalia confirmation ya candlestick ambayo itakayofomu muda huo mimi na watch signal candlestick. Kwa hiyo kama hapa kuna ka candlestick aka hapa aka sorry aka candlestick kadogo aka hapa aka ka inside bar, bullish inside bar, umeona? Kwa hiyo mimi hii exact nitafanya signal ya buying. Kwa exact nitafanya signal hapa, nitapata signal ya buy, take profit yangu itakuwa hapa almost pips 417 according to TradingView.
Okay, stop loss yangu inakuwa below hapa kidogo tu. Kwa hiyo basi, then nitaingia trade, then nitaacha, nitaangalia market itafanyaje. Kama itapiga stop loss, it's okay, fine. Then kama itaenda juu pia it's okay, fine, kwa sababu trading is probabilities. Hauwezi ukawa 100% clean, yani hamna kitu kama hicho, but unachotakiwa tu ni kuminimize loss na kutumia risk management kwenye trading yako, na kutakiwa na kuweka probability yako iwe hata 80%, yani sure, yani uwe na factor of confidence zinazotosha zinazokupa sababu mpaka za kufanya kuchukua trade hiyo. Kwa mfano mimi hapa nikizungumzia factor of confidence, maana inamaanisha cha kwanza unaangalia structure ya market. Ukizungumzia kitu kinachoitwa factor of confidence, cha kwanza unazungumzia, unaangalia market structure. Kwa hiyo kama unavyoona market structure ilikuwa kwa kutrend, then ime break, imeshuka. Okay, nishajua. Kwa hiyo hii uptrend, kwa hiyo maana yake imeshuka tena down. Cha pili ninachoangalia price iko wapi? Ipo kwenye support, ipo kwenye resistance au iko wapi? Au haipo popote. Kwa hiyo nikiona hapa price ipo kwenye support, ime approach support na ime reject, hiyo ya pili. Cha tatu ninachofanya sasa, na switch kwenye time frame ndogo ambayo mimi nataka kuingia trade. Kama nilivyowaambia hapo, na switch kwenye 30 minutes au 1 hour. Umeona? Then una switch kwenye 30 minutes au 1 hour, unaangalia confirmation candlestick. Hiyo ni factor of confluence ya tatu. Na ukipata confirmation of candlestick, then kama hapa price ipo kwenye support, then una buy, unaweka stop loss yako. Maana yake inakuwa factor of confluence ya nne. Una take trade, usisahau stop loss na take profit yako. Hizo ndo factor of confluence ambazo mimi zimenifanya nimechukua trade. Na pia unaangalia, je, hiyo trade unayochukua risk to reward ratio inaruhusu? Maana yake huwezi kuchukua trade stop loss kubwa take profit ndogo, hiyo inakuwa sio trade, hiyo inakuwa ni sawa sawa unajaza maji kwenye tenga yani. Kwa hiyo unaangalia risk and reward ratio. Kwa hiyo kama mimi hapo kwa mfano nikizungumzia hiyo risk to reward ratio, maana yake nimeriski asilimia 0.10, nimegain, zoom in kidogo, profit target yangu ni asilimia 0.80. Kwa hiyo maana yake hapa nimerisk kitu kidogo sana na nimegain na nagain kitu kikubwa kama market ikienda direction yangu. Kwa unabidi uangalie tena risk to reward ratio ya trading yako unayochukua. Usichukue trade ambayo risk and reward ratio yake haieleweki au haipo favor na wewe yani. Basi ni hivyo simple. Kwa hiyo nategemea Euro NZ ataenda juu up to hapo kwenye take profit yetu, then kama ita move pips kadhaa, then tuna secure profit. If price ita move labda pips 20 au ngapi, una secure zako tu ka profit kadogo, then unaiacha trade ifanye inavyotaka, au unapenda ukafanya trade na niyo trailing stop loss. Maanake kila pale inapo move pips kadhaa na una move stop loss yako, inapo move pips kadhaa na una move stop loss yako. Basi ni hayo tu kwa leo kwenye pair yetu ya Euro NZ, ndio hicho kinachoonekana. Asanteni, takia siku njema.